Ni picha za kusikitisha, mkulima mmoja akisalia na mizoga ya kondoo wake. Wakazi hapa wanasema kwamba sio mara ya kwanza kushuhudia tukio kama hili. Kwa muda wa chini ya miezi 2 sasa, zaidi ya kondoo na mbuzi 100 wameripotiwa kuuliwa.
Kuja wakasema watasifuata waone ni namna gani. Picha zilikuwa zimechukuliwa hata steps zake, lakini hawajakuja. Walisema kitendo kama hii kitendeka tena wataitwa wakuje. Hatujawasikia.
Na ombi letu ama ombi langu personally, hao watu wa wildlife waingilie kati hapa na wakuja wakompensate hao watu, sababu hii ni hasara kubwa sana imeenda kwa civil servant mwenye ameretire na tegemeo lake lote ilikuwa kwa hizi mbuzi.
Kisa cha hivi punde kikiwa ni mkulima mmoja kuwapoteza kondoo 9 usiku wa kuamkia leo.
Asubuhi hii nikiamka kwenda kuzitafutia majani, nimekuta hakuna. Zimetambuliwa zote, karibu kumalizwa zote mbuzi. Hakuna inasimama na miguu, zote mbuzi 9.
Tatizo wanalosema tayari wamefahamisha idara husika, ila kufikia sasa hakuna hatua yeyote imechukuliwa.
Sasa sisi hii ndio kazi yetu hapa ya mbuzi. Sasa zikimalizika tungetaka sijui Kenya Wildlife iingilie kweli na ione kuna kitu wanataka kufanyia sisi. Sasa kama hizi ni hasara kubwa, sijui ni kama elfu ngapi, na ndio tegemea langu mimi. Nilikuwa civil servant na niliretire. Sasa mimi napata chai hapo, napata nini hapo, kila kitu. Sasa nimewachwa bila kitu.
Kwa sasa hali ya wasiwasi igali imesheheni sehemu hiyo na viunga vyake, wakazi wakihofia kushambuliwa na mnyama huyo usiku na mapema asubuhi, swala sasa wanalodai lahitaji kuangaziwa upesi. Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.